Kabisa. Ni kitu kipo kwenye chupa. Sealed. Ah. Ah. Wife. Hakika leo tafunga baa, maana ni muda mrefu sana. Sasa leo baada ya kukiona tu mate ameshuka ngwa ngwi ngwa. Bwana kukumbushia enzi zangu. Wewe mam nani? Ilia, wife. Bwana jioni bwana, mimi natoka huko. Mimi natoka. Dada. Samahani. Wewe ni mwenyeji wa huu mtaa?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Ah, ulikuwepo hapo, ulikuwa unasoma?
Nipo.
Upo?
Ndio.
Ah, kia Mungu. Dada yangu, nisamehe lakini kwa kukuelekeza haya mambo. Dadangu, wewe ni mzuri. Wewe ni mrembo. Hakika ukipita kila jicho la mwanaume litahitaji kukuona. Na ndio maana jicho langu na moyo wangu umeamua kukusimamisha wewe ili niweze kuongea na wewe pia. Umevutia moyo wangu. Hakika ndio maana hata mdomo wangu unazungumza. Sawa. Nimekupenda. Nahitaji uwe faraja ya moyo wangu
Yaani umenipenda.
sana.
Unajua mimi?
Mimi nadhani kukujua tusiweke kipaumbele sana, ila na imani tutajuana endapo utaniruhusu mimi nikawa mfariji wako.
Mhm.
Ndio.
Unapenda mtu
Nikilizungumzia hilo nitakuwa mwongo. Yaani binadamu mwenye ngozi ya kufanana au ya kuelekeana, ishara zao huwa ni maongezi. Kwa hiyo mimi kukuelekeza hisia zangu, naamini utazipokea kama binadamu mwenzangu. Kwa hiyo mapenzi yanavyozidi kuendelea ndivyo tunavyozidi kufahamiana vizuri. Nikiwa labda kama tapeli wa mapenzi unaweza usinielewe, lakini nikiwa serious na penzi lako utanielewa kwa namaanisha. Sawa.
Sasa nimekuelewa. Basi naomba tukutane muda fulani hivi usiku usiku pa sehemu ambapo pametulia tuongee mimi na wewe vizuri. Hapa hapana mtu yeyote yangu mimi na wewe, si ndio?
Asante. Lakini kama sehemu iliyotulia ipo, kuna sehemu inaitwa Vibe Grocery unaenda.
Hapana, hiyo sehemu haijatulia. Lakini sehemu yangu mimi na wewe, yaani tumetulia watu wawili tu, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo nitakuelekeza.
Sawa.
Usiku lakini tunaelewa.
Naenda nikamwagilie maji kidogo.
Basi vizuri, nikamwagilia maji kwanza kidogo alafu tukutane baadaye.
Sawa. Kwa hiyo sawa, tutakutana sehemu gani?
Usiku lakini nitakuelekeza. Najua namna ya kukupata. Nitakupata usijali.
Wewe utanipata mimi.
Ndio.
Sio mimi ndo nikupate wewe.
Hapana, mimi najua nakuelekeza kwa hiyo safari njema.
Sawa. Jina lako nani? Samahani, nimeongea sana hapo jina nikasi.
Sawa.
Zahara.
Ndio.
Wow, jina zuri kama ulivyo wewe.
Asante, sio kwamba kumwagilia moyo basi. Safari njema.
Asante pia. Ah, see. Kio makikori moto. Abashete.
Wenyewe. Odi. Karibu, nakuja.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nimekuja kukupitia twende kanisani. Naona mavazi uliyovaa sidhani kama ni ya kwenda kanisani.
Ni kweli nilikuwa natamani sana kwenda kanisani, lakini kuna mambo hayako sawa hapa kwangu. Mume wangu leo ana siku ya pili hajaonekana nyumbani, yaani inanitia wasiwasi sana na sifahamu alipo.
Kwa hiyo sasa unafikiria kufanyaje?
Ndio hivyo, yani siwezi nikaenda kanisani kabla sijampata mume wangu.
Lakini natakiwa ende kanisani kwanza muombe Mungu na mambo mengine yafuate.
Dada yangu, yule ni mume wangu. Yaani mimi hapa mpaka sasa hivi sina amani kabisa kwa sababu simuoni nyumbani, sijui alipo, kila ninayemuulizia hajui. Hata kama ni wewe dadangu unaweza kuwa na amani, eh?
Ni sawa huna amani, lakini natakiwa kwanza matatizo yako umfikishie Mwenyezi Mungu, na pia unaweza ukapata hata msaada kama ukienda kanisani kwanza, afu ndo ukaja kwenda kumtafuta mume wako.
Sawa, mimi na imani hata Mungu anajua mimi ninayoyapitia. Ngoja kwanza nimtafute mume wangu, afu nikishampata nitakuja naye kanisani.
Basi sawa, ni hicho tu kilichokuwa kimetuleta. Asubuhi njema.
Na kwako pia, asante.
Haya, poa.
Hodi.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, karibu.
Asante. Mbona kule mume wako amekufa?
Mume wangu mimi?
Ndio, amekufa kule kwenye mtaro nimekutana naye.
Mdogo wangu kuwa serious.
Kweli nimemuona kule amekufa.
Twende unipeleke, twende. Mangu.
Amekufa.
Amekufa. Jamani, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka babangu.
Ameamka.
Kwa hiyo mume wangu sasa hivi umeamua kurudia pombe, eh? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Yaani umeshakuwa kunizalilisha tena kule na huku tuliamua kuokoka mume wangu, yaani tusahau yote, eh? Lakini leo unakuja unajizalilisha, watoto wanapita wanakucheka wewe, yaani mtu mzima ovyo.
Nishakwambia ukitoka wewe pombe ndo zinafuata. Zinazonipa amani, zinafanya nisahau matatizo ni pombe. Sasa ukianza kunipangia hadi kwenye pombe, tafadhali tutakosana. Pombe mimi ndo zinazonipa vibe. Kwa nini nisizipige? Napiga pombe kwa sababu zinafanya nisahau matatizo. Niache mimi ni enjoy. Sasa mimi kutorudi siku mbili, nimeiba huko. Nimeiba na kuuliza. Si nimerudi? Kujizalilisha, unajizalilisha wewe au mimi? Tafadhali. Yaani kama mimi nilivyokuambia pombe inanipa furaha, niache ni enjoy na pombe yangu. Niache ni enjoy na pombe yangu. Wewe upo na nafasi yako, ndio maana nakukumbuka. Sawa, na pombe ina muda wake.
Kulikuwa kuna haja gani sasa ya kwenda kanisani? Yaani unanitia mimi pressure, mtoto watu nakaa hapa sina amani na kuwaza wewe siku mbili haupo nyumbani, kumbe uko unafanya mambo ya ajabu kweli.
Mume wangu, tuliamua tuachane na yote ili tumrudie Mungu, tuokoke ili madhoruba yote yanayotukuta hapa nyumbani Mungu yaepukane nasi, lakini umerudi kule kule. Lini tutatoka kwenye hizi shida eh?
Sasa aliyekwambia pombe ndo zinafanya sijui shida ziendelee ni nani? Eh? Humu ndani hamna gesi humu? Hamna unga? Hamna mkaa? Hauli? Wanawake mkoje? Nikutengenezee kitu kingine kipi kizuri ukifurahie? Eh? Wewe tulia ndani, kula, fanya vitu vyako. Mambo gani tena?
Siku zote toba ya mtu mnafiki haiwezi kukubalika.
Unamaanisha nini? Mbona na nyinyi tulishamalizana muda mrefu?
Tumemalizana nini? Hii vita ndo kwanza mbichi, ndo kwanza inaanza. Nilikupa dawa ili uweze kumuua mumeo, lakini umekausha. Na wewe ulipewa dawa ili uweze kumuua mke wako, lakini haukumuua. Sasa tutapambana kwa uwezo wetu wote ili kuhakikisha tunawaua nyie. Baada ya hapo tupate maji ya maiti ambayo mlikunywa.
Lakini maji ya maiti tulimalizana muda mrefu eh? Ndio maana tukawa tuko huru na nyinyi. Sasa ukianza kutufuatilia tena kwa mara nyingine, tunashindwa kuelewa, tutashindwa kuelewa sisi.
Laiti mngekuwa mmeyarudisha yale maji, msingekuwa mnateseka mpaka sasa. Lakini bila kuyapata yale maji mtateseka kila siku.
Mimi nilishakwambia wewe, nilishakwambiaga siku zote vitu vya kuangamira hivi, umeangamira sasa matatizo. Umeona sasa matatizo hayaishi. Yaani shida ni wewe. Haya, nilaumu kwenye pombe, nani kulaumu kwenye kunywa maji?
Laiti tungeamua kumrudia Mungu wetu kwa imani, yote haya yasingeturudia mume wangu. Tungeishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo. Lakini Mungu ushakeuka, yani amri zote za Mungu, yani Mungu, yani unaniumiza sana akili yangu, sio siri.
Lawama zinatoka wapi? Hao ndo wanawake. Yaani mwanamke anaanzisha balaa, anasubiri lipoepoe, lipoepoe. Anakutupia lawama mume wake. Sasa wewe uanzishe tukio alafu unipambanishe mimi. Ili ulishalikoroga wewe. Sasa cha kufanya, toa uhai wako. Toa uhai wako mama.